Ladies, haimaanishi kama mwanaume amekupa kitu basi yuko interested na wewe. Ni kwamba anakupenda au anakuhitaji. Nilikuwa nasoma Biblia, nimekutana na hiki kitu na ndio maana jana niliandika hapo kwamba usimuone kila mwanaume ni mwanaume wako. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 24 kwamba Ibrahim alivyokuwa amemtuma mjakazi wake akamtafutia Isaka mke, alimpa dhahabu, alimpa na mali zingine. Yule mjakazi alivyokuwa amefika kule huo mji aliokuwa anaenda, akasema kwamba yule mwanamke atakayenyesha ngamia wangu, atakayenipa mimi maji nini, ndiye atakayekuwa mke wa bwana wangu. Kwa bahati nzuri kabisa akatokea Rebeka. Rebeka akafanya vile vitu vyote ambavyo huyu mtu alimuomba amfanyie. Rebeka alivyofanya hivyo, huyu mtu alimpa pete ya dhahabu yenye uzito, Biblia inasema yenye uzito wa shekeli, nusu shekeli, unaona. Pia alimpa vikuku viwili mkononi mwake wenye uzani wa shekeli 10 za dhahabu, unaona. Alivyompa Rebeka, Rebeka hakusema kwamba huyu mtu ananipenda mimi, wala Rebeka hakusema kwamba huyu mwanaume ndio mwanaume wangu. Kwa nini? Kwa sababu Rebeka alikuwa anajua thamani yake yeye kama mwanamke. Kwamba Biblia inasema hivi kusoma kwenye Warumi 12 mstari wa 10 kwamba kwa upendo wa ndugu mpendane nyinyi kwa nyinyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Rebeka alikuwa anajua upendo, na ndio maana hata alivyomtendea huyu mtu alijua kabisa huyu mtu vitu alivyompa amempa kwa upendo tu kama mtu tu. Na ndio maana hakuanza kumuuliza yule mtu kwamba kwa nini umenipa mimi, unanipenda au unataka kunioa au nini? No. Kwa sababu alijua kabisa kwamba alichokifanya Rebeka amefanya upendo na alichokifanya mtu mwingine amefanya upendo. Wasichana wengi leo tuko very confused. Na ndio maana tunaanza kujiita majina makubwa makubwa kwa sababu mtu tu amekupa 100,000, amekupigia simu, amekuamsha usiku kuomba, basi hapo hapo unabadilisha mtazamo, unaacha na kumwabudu Mungu, kwa sababu Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake, kusoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 33, mengine yote mtazidishiwa. Unaanza kutafuta mengine, alafu hayo mengine yakikushinda ndio unakuja kumtafuta Mungu. Mtafute kwanza Mungu. Hata kwenye swala la mahusiano inawezekana. Jamani, sasa hivi watu wako very stressed. Watu sasa hivi wameoa wanawake wachungu. Mtu ana mke na anakutafuta kila siku. Utasema jamani, mbona ananitafuta? Anaonekana kweli ananipenda. It's a lie, my dear. Yaani usiruhusu mtu yeyote akakuharibia maisha yako kama binti, kama kijana. Don't. Biblia inasema ukisoma kwenye waraka wa Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Hata kama kuna vitu ambavyo tumewahi kuvifanya nyuma, lakini hatuwezi kurudia vitu ambavyo tumevifanya nyuma eti tu kwa sababu tunawaona wengine wanavyo. Ikifika muda wetu Mungu atafanya. Hatuwezi tu kuanza kuassume kwamba huyu kijana amekuja kwenye maisha yangu eti ananipenda kwa sababu tu ameninunulia simu nzuri. Jamani, kuna watu wana hela hawana pa kuzipeleka, wameamua kutoa sadaka. Kuna watu ambao wana karama za utoaji. Mtu ameamua tu kukupa, lakini wewe tayari umeweka hisia. Mtu tu kila akitoka mkitoka kanisani anakupa lift, basi huyu kaka anaonekana ananipenda sana mimi. Kwa hali kama hiyo, tutakuja hata kuolewa na misimu. So you have to be very much careful, wasichana wenzangu. Jiangalie, jitathmini. Ni mwanaume gani ambaye unampenda? Ni mwanamke gani ambaye unamtaka? Sio tu kila mwanamke ambaye akitoka kwa anakuletea chakula inamaanisha anakupenda. Kuna wengine wamepewa masharti kwenye mambo yao kwamba chakula hiki ukiwa umeoga maji kibaki kidogo, wewe pikia chakula mpe mtu. Unaowapa wale watu wanaoshangaa chakula kile kitamu, basi na wewe ndivyo ambavyo biashara zako zinachanua. Wewe kaka unakula tu. Unakula. Wewe anaonekana ananijali kweli ananipenda. Jamani, jamani, we have to be very much careful. Dunia ya leo sio kama ya zamani. Dunia ya leo kipaumbele ambacho kipo zaidi ni pesa. Kwa hiyo watu watafanya kitu chochote kwa ajili ya pesa. Usizani kwamba mtu kwa sababu anakupa pesa eti anakupenda. Mwingine anakupa pesa kwa sababu hana pa kuzipeleka, na anapokupa pesa pengine ndio zinaongezeka zaidi. Kwa hiyo chunga sana hisia zako. Kama kweli wewe ni high value woman, basi inatakiwa hisia zako na pia ziwe kama za mtu ambaye ni high value woman na sio kingine chochote. Sijakamilika, haujakamilika, tunajifunza kila siku na tunataka tukumbushane kila siku. Wanaume sio watu wabaya kama tunavyowazania, ni sisi ambao hatujui nini ambacho tunataka. Unajua ukishakuwa mwanamke mwenye mipaka, Hata kijana aje leo awe handsome kiasi gani, kama sio mwanaume wa type yako, kama sio mwanaume ambaye Roho Mtakatifu anakushuhudia, utamwambia sitaki na sitaki kweli, na wanaume wanajua. Lakini ukiwa na hisia mgando kwamba oh, huyo mtu amenitafuta siku mbili siku tatu, basi anaonekana ananipenda. Nimesema hivi, kuna watu ambao wameoa leo hii lakini wana stress. Atakutafuta kila siku kwa sababu anaona wewe una muda. Oh, mambo Tabitha, au poa, mzima mzima. Hey, jamani, uko wapi tutoke? Niko nyumbani. Anakwambia tutoke, unaenda, mwisho wa siku unaumia.